Sasa namtengenezea mgonjwa dawa. Natoa lebo, napunguza maji kidogo kwa ajili ya kuweka dawa. Sasa naandika jina la dawa kwenye chupa ya mgonjwa. Sasa naweka gamu kwa ajili isifutike. Sasa naenda kutoa dawa kwenye chupa ya masterbottle hadi kwa chupa ya mgonjwa. Kwanza nagonga chupa ya masterbottle mara 5. Moja. Ninaweka matone 5 ya dawa kwenye chupa ya mgonjwa. 1, 2, 3, 4, 5. Lazima niigonge mara 5 chupa ya mgonjwa. Sasa dawa iko tayari. Hii ni dawa yako na iko tayari kwa kutumia. Kwanza unagonga mara 5 kwa nguvu. Moja, mbili, tatu, nne. Halafu unafungua, unaweka kijiko kidogo cha chai,
Sawa.
unakunywa. Unatumia mara moja tu kwa siku, pale jioni kabla hujalala. Dawa hii isipigwe na jua, maana ikipigwa na jua itaharibika. Usikunywe kwa chupa wala kwa mfuniko. Sawa?
Sasa
Nieleze jinsi utakavyotumia.
dawa hii kabla sijatumia niipige mara 5.
Yeah.
Nikisha kuipiga mara 5 nifungue mfuniko.
Yeah.
Kisha kufungua mfuniko natumia kijiko kidogo cha chai, kijiko kimoja kwa siku.
Kunywa wakati nimemaliza kula kabla sijaenda kulala jioni. Dawa hii isipigwe na jua wala nisinywe kutumia chupa yenyewe, na mdomo wa chupa pia nisiuguse.